Unajua biashara yako ina potential, lakini ni hujui tu wapi pa kuanzia. Hiyo stage hiyo ndo mimi nilikuwa, ndo maana naielewa vizuri ndoto yako. Mimi nilikuwa na ndoto ya namna gani ya kuweza kuanza kutengeneza platform ambayo nitaweza kuwasaidia watu namna gani ya kuweza kuanza platform zao, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepitia changamoto nyingi nafikiri kuliko watu wote kwenye social media kabisa. Picha linaanza kipindi nasoma, ukifaulu kwenda high school inabidi uende na matranka, uniform, kalamu, mafuta. Mimi nimeenda na kitu hiki, nimeenda na neti. Tena nimesoma mkoani huko Mara. Nimefika pale, sio kwamba ati nina hela au nini, sina hela ya ku afford chochote, hamna mtu wa kumpigia, hamna mtu ambaye anaweza kunisupport kwa namna yoyote. Nimefika pale, nimeishi kwa mazingira hayo, nimepata bahati pale, nikaunganisha unganisha, nimemaliza high school, nimeenda chuo kikuu. For the first time mimi naenda chuo kikuu, nimetoka Dar es Salaam, nimeenda Arusha. Mimi nilikuwa na shilingi 50,000 peke yake. Hiyo ndo nauli, hiyo ndo chakula, hiyo ndo malazi, hiyo ndo kila kitu. Nafika Arusha kwa mara ya kwanza, upajui. Kwanza hapo nimeforce, nimetoka mchana da, nimefika usiku kama saa 6. Na hapo kwanza nimetoka mchana da, ujue hapo kuna vitu nilikuwa na viforce vikae sawa. Ndo unafika pale na hiyo 50,000 kwa kutoka Dar es Salaam kwenda 50,000, by the time naenda ilikuwa ni kama 35,000. Kwa hiyo ilikuwa imebakia kama 15,000. Ile 15,000 nilikuwa nayo mfukoni. Bahati nzuri pale nikapokewa na mlinzi usiku, nikapelekwa sehemu ya kulala, nikakutana kule, nikaunganisha ninawana, nikatengeneza mazingira. Mungu saidia, akanipokea mtu, huyo mtu anatoka da kwa da, tukawa marafiki, ikaenda mpaka pale ambapo nimekuja kupata mikopo na kuanza sasa ndo kusurvive pale. Nimemaliza chuo kikuu, nimekuja mtaani, nikawa nafanya kazi sehemu kwa muda kidogo, pesa unapata kazini haitoshi kwa mazingira nilionayo. Nikaa sijui cha kufanya, by the way 100% sijui nifanye nini, lakini nikaa na ndoto, nikasema kwa elimu nilionayo kitu gani ambacho naweza kukifanya kutoa huduma kwa watu na kupata pesa. So nikaangalia, okay, kwa mazingira nilionayo mimi as a lawyer naweza nikafanya vitu ambavyo vinahitaji masuala ya documentation, masuala ya kibiashara. Mimi kwa sababu ni mwanasheria nikaanzisha kusajili makampuni, biashara, leseni. Pia nikawa niko na experience kwa sababu nikawa nimefanya na kwenye kampuni fulani ambayo inawaugusa wafanyabiashara moja kwa moja. So nikasema okay, kwa nini nisilink up pamoja? Nikatengeneza mazingira ya kumsaidia mfanyabiashara kuanzia mwanzo mpaka mwisho asipate changamoto. Lakini vile vile nilivyoanza nikaanza kupata matokeo. Nikasema oh, it is possible. So nikaanza kufanya. Baadaye nikasema kwa nini nisitengeneze platform ya kuweza kuwasaidia vijana wengine au watu wengine ambao wapo kwenye position kama yangu, wanatamani kuanza vitu vyao lakini hawajui kabisa ni kitu gani cha kufanya, waanzie wapi. Ndio maana sasa leo nimekuja nimekwambia naiheshimu sana ndoto yako na biashara yako ina potential, vile tu hujui wapi pa kuanzia. So popote ulipo Tanzania ama East Africa, nimeandaa course maalum ambayo itakusaidia kuweza kujua pa kuanzia kwenye industry yoyote ile. Uwe umesoma chochote, hujasoma, uwe una connection, uwe una mtu, uwe hauna mtu, namna gani ya kuanza na kutengeneza wateja wako wa kwanza 100 kwenye biashara yako hiyo hiyo ambayo uko nayo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, nimekuandalia course maalum ambayo ni ya video, ina zaidi ya masaa 2 ambayo nakaa chini nimeelekeza kuanzia A to Z, hatua kwa hatua. Lakini vile vile kuna watu ambao hawapendi kutazama video, nimekuandalia na course maalum nimeiandika, kwa utapata vyote viwili ndani ya kitu hiki kimoja. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kucomment hapo chini neno link, nitakutumia moja kwa moja kozi hizi mbili ndani ya kozi hii moja maalum kwa ajili ya kuweza kuanza na kujua potential yako ipoje na mazingira gani ufanye ili uweze kupata matokeo. Idea yako na biashara ulionayo ina potential.